Dear Sir God, najua wanasemanga upo. Hata mimi si ati niko na shaka ya kwamba upo. Lakini kuna mambo yangu ambayo yanaenda kombo. Let me be honest that najua mshahara wa kwanza wa kazi unafaa kuwa ni wako. Lakini sikuweza kukupatia. Na sasa inaelekea 6 years down the line nikiwa sijawahi toa fungu la kumi. Ikiwa hilo ama kufanya hivo ndiko kumefanya baraka zangu kukawia. Sir God, ninakuomba, nikumbuke, niheshimishe mara tena. Nakumbuka wakati nilikuwa college, uliniassure ya kwamba nitapata kazi. Nikiwa high school, uliniassure ya kwamba mitihani yote nitapita. Nikiwa primary, ukaniassure ya kwamba mitihani yote ya primary nimepita. Binadamu ni msahaulifu na hayo yote pengine nimesahau. Nikakosa kuona muujiza ama miujiza ambayo umenitendea na kwa kufanya hivo ukachelewesha baraka zangu. Kama kunazo umewachilia, lakini shetani amezishika mateka, ninakuomba tafadhali ukaweze kuzifanya nizipate mwaka huu. Mwaka huu Baba, tumefika quarter. Wanasema wewe hauendi na wakati. Na ni kweli hauendi na wakati. Haukimbii na hauchelewi. Lakini Mungu, maisha ya mwanadamu hapa duniani ni ya muda mfupi. Mimi sijui ile miaka ambayo umenipatia huku duniani na ninastahili kuishi maisha ambayo nikikuja kwako utaniuliza maswali kipi nilifanya na kile ambacho ulinipatia. Mungu, mimi niko na hiyo miaka ambayo saa hii umenipatia. Nashukuru nimejenga, nashukuru nimenunua shamba, lakini Mungu sina kagari. Hata hapa nimejenga, huenda nimepewa shingo upande. So, Mungu, si uliona ni vizuri nikae bila macho, isitoshe ukaleta sister yangu ambaye kwangu saa hii naona ni mzigo kwa sababu nimembeba kwa miaka 6. Mungu, si umfungulie milango, kwani alikuwa aishi purpose gani kwa hii dunia? Alikuwa aishi maisha ya Mr. Peter Wanyoike ama kuna maisha ambayo ulikuwa umemwekea kando? Mungu, sijawahi kuja kukutetesha, lakini hili naliona likiwa gumu kumbeba Kumbeba bila yeye kujiendeleza. Na kwa sababu tutakuja kukosana kwa njia ambayo hata yeye ataona kama ninamuonea. Kabla ifike hapo, Mungu, kwa sababu unanisikianga, si umfungulie tu njia, tuachane kwa roho safi. Kwani amesahaulika katika vitabu vyako? Hawezi pata kitu. Kwani ni kosa hili gani alilolifanya? Hivi Mungu simkumbuke? Mungu, unajua mimi sipendi kukosea mzazi. Na yeye mzazi ni kama ni yeye analazimisha hii kitu ama tufanye kazi na yeye. Mungu, si wewe ndiye unapeana akili. Si umfungue tu akili tu kama amefungwa. Tusimalize na yeye huu mwaka. Tusimalize na yeye huu mwaka. Ukuwe umemfungulia milango. Amepata kipato kikubwa kushinda kile mimi ninachokipata. Na kwa sababu unarudishianga watu double double, hata mimi si utanirudishia double double. Mungu, kama Ayubu alipoteza kila kitu na ukamrudishia double double, sisi familia ya Jane ni nini tumekukosea? Especially kwa Shiko. Kama amekukosea, msamehe, mfungue mawazo. Mungu, wacha asiaridhike na hii kazi ambayo mimi tunafanya na yeye. Hii ni maisha yangu. Yeye ulimuumba na maisha yake. Mpatie maisha yake sasa. Mpatie maisha yake. Maisha yake ambayo atafurahia yeye na mtoto wake ambaye uliona ni vema umpatie. Mungu, mi nataka kuachana na yeye next year. But before niachane na yeye next year, ninakuomba uwe umefungua njia, utengeneze njia pasipo na njia, itokane na yeye, isitokane na mimi, kwa sababu yeye bado ni damu yetu, na mimi sitaki tuishi maisha ya kukorofishana. Tazama, anasemanga ananisaidia juu sioni.